Na baada ya Waziri Fred Matiangi kusogeza kizuizi cha polisi kutoka eneo la Athi River mpaka mlima Komarock, sasa askari wana changamoto kubwa kufuatia magari kutoka upande wa Tala yanayowashukisha wateja karibu na kizuizi hicho ili wajitafutie vichochoro na usafiri upande wa mpaka. Mwanahabari wetu Enoch Muswi anatupasha kwa kina yanayojiri.
Siku moja baada ya Waziri Fred Matiangi kuhamisha vizuizi zilizokuwa zimewekwa katika mto Athi mpaka mlima wa Koma, leo maafisa wa polisi wamekuwa na changamoto kuzuia wananchi waliokuwa wanaelekea maeneo za Nairobi. Katika pandashuka za leo, maafisa wa polisi wamekamata magari tatu aina ya Nissan ambazo zilikuwa zinabeba abiria kutoka eneo karibu na mahali vizuizi zilikuwa zimewekwa na walikuwa wanavunja sheria.
Nilikuwa natoka Nairobi kwenda Tala. Kufika Koma nikapata kuna askari akaniambia urudishe watu wako mpaka mahali ulikuwa unatoka, uwarudishe tu, uwarudishe. Alafu mi nikapindua, wakaniambia hata tukiwa Koma tunaweza rudi mpaka, tunaweza enda mguu mpaka Tala, sisi hatutarudi Nairobi. Nikishukisha nikaona gari ya Kanju inasimama inaniambia ati ninabeba na mimi ni watu nilikuwa nashukisha. Hata saa hii wako hapa, saa hii wako hapa.
Tumeongea pia naye naibu wa County Commissioner wa Matungulu Mohamed Abbas ambaye ametudokezea kuwa wako na changamoto, lakini kwa sasa wamepata maafisa kadhaa wa GSU ili kuwasaidia.
We are requesting the public to adhere to the directive the government has given. It is for the benefit of the whole country and themselves. We are looking at all vehicles passing through this place. We have the public health officer who is also taking their temperatures to see if the temperatures are okay. And all essential services like food and others are being allowed to pass through without any hindrance. Any citizen who have a genuine reason, especially for health issue, is being considered. Operators, border border operators, this is a warning. You are the ones who are encouraging people to use Panya route. From now, we have deployed the General Service Unit to every corner. Any border border found that is smuggling passengers outside Machakos or Matungulu sub-county will be arrested.
Nikiripotia Citizen TV kutoka kaunti ndogo ya Matungulu katika kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.